Na mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko nyumbani kwa kina Malcolm, mtoto wa Masoud Kipanya, lakini pia tumekutana na familia yake hapa, mama yake. Kubwa zaidi harakati za huyu kijana bwana, ni mgonjwa na yupo kitandani kwa zaidi ya miaka 12, lakini harakati zake zinatia moyo na zinawapa watu wengine ujasiri wa kuinuka na kuona kwamba kila kinachotokea kwenye maisha kina sababu yake na huenda ndio njia tu ambayo mtu anapitia. Lakini kubwa zaidi, hivi karibuni alienda kuchangia damu pale Muhimbili. Ona vitu kama hivyo. Malcolm, mambo vipi?
Poa poa.
Uko njema?
Ah, niko njema kabisa, namshukuru Mungu ya.
Okay. Okay. By the way, karibuni tulikuona pale Muhimbili.
Yeah.
Nini kilikusukuma kwanza?
Nihamasisha watu kuchangia damu aware, kwa sababu ya awareness ya ugonjwa wangu Muscular Dystrophy Month Awareness September ya.
Na ulipokewaje pale? Kwa sababu si kawaida.
Ya, walipokea vizuri sana, walimpokea vizuri sana. Walisema yani wanaona silalamiki kabisa, niko humble mwenyewe mcheshi ya.
Lakini bila shaka huo ugonjwa ulipewa taarifa na madaktari pia na mama yako na labda na wazazi wako. Mwenyewe kidogo unaweza kuzungumzia ni ugonjwa namna gani?
Unakuwa weak saa nyingine unaumwa, unapata muscles cramp kichwani, shingoni ya.
Okay. Na kwa nini tatizo lako si shida kwako kwa sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndo kaniweka hapa, ndo amefanya niwe hapa kitandani. Ni mipango yake Mungu ndo amepanga niwe hapa ya.
Na upo kitandani kwa muda gani labda?
Miaka 10 sasa, inaelekea miaka 11 ya. Sijawahi kulalamika kabisa. Namshukuru Mungu kwa kila jambo ya.
Ilianza ukiwa na umri gani?
Sikumbuki vizuri lakini kama miwili ya, nimechelewa miaka 3 ndo nikaanza kutembea ya.
Binafsi wewe sasa hivi unafanya nini sasa? Ukiwa nyumbani hapa umekaa na nini? Vitu gani ambavyo unakuwa unavifanya?
Napenda kusikiza music, kusoma Qur'ani, nacheza simu, nacheza game ya. Ya.
Umekuwa na wazazi ambao wamekuwa wakipambania. Bila shaka bila wao, bila kuwa karibu na wewe, tatizo lingeonekana tatizo ni kubwa zaidi, lakini tatizo la kawaida. Wazazi wana mchango gani kwenye nafasi hii?
Na wana mchango mwingi, wamenitunza, they take care of me, na nashukuru kwa malezi yao, wamenitunza. Mama namshukuru yeye kwa malezi yake, babangu ni mshikaji wangu, rafiki yangu, na ya Masoud ananitimizia mahitaji yangu ninayohitaji, ananitimizia ya, namshukuru yeye na mama yangu pia. Namshukuru baba yangu kwa kuniletea mama mzuri, namshukuru pia na Mola kunipa mama mzuri ya.
Babako ni mtu wa mambo mengi kidogo, nikisema ana vipaji, anatangaza, ana nini, anachora, ana vitu vingi sana. Wewe upo pande gani?
Mimi kwa upande wa ubalozi wa muscular dystrophy. Yeah, nilikuwa pilot, nitamani kuwa pilot kwa sababu ya ugonjwa wangu kashindikana, nitaka kuwa dokta ikashindikana ya. Yeah.
Okay. Sasa hivi umehamia huku kuwa
Balozi wa muscular dystrophy.
Tena ambao umepewa na Mungu kabisa.
Yeah, amenipa Mungu, namshukuru yeye kwa kunipa hii ubalozi, namshukuru yeye. Yeah.
Okay. Okay. So huu balozi ndio umeanza movement sasa hivi, labda unawaambiaje sasa Watanzania, wadau na wananchi mbalimbali kuhusiana na huu ugonjwa?
Nawaambia kama watoto wao wasiwafiche, watoe, wasiwafiche kabisa, naombeni wajitokeze kwa wingi, wajifunze kutoka kwangu ya.
Siku yako kwa siku, yaani siku yako inakuwaje ukianza kuamka asubuhi all day inakuwaje kwako ratiba?
Nakunywa chai, napiga mswaki, nikimaliza hapo natumia simu yangu kuchati, basi ndo hivyo ya.
Kuna wakati una miss kitu fulani lakini unashindwa kukifanya?
Ya, nakimisi, natamani, lakini ndo nitafanyaje, mipango ya Mungu. Lakini ipo siku nitanyanyuka tena, uwezo wake Mungu. Naamini siku moja nitanyanyuka tu ya.
Na hizi harakati ambazo tumezianzisha za kutetea na kuwapaza sauti kwa watu wengine, bila shaka tayari watu wameshapokea pokea. Tumeona Vanessa alikuwepo hapa. Vanessa ilikuwaje alivyotua hapa?
Nilifurahi sana, nilikuwa excited, yani sijawahi kutarajia ya, ilikuwa surprised sana ya. Na yeye akasema atanisapoti na kwenye ubalozi wangu atanisapoti ya.
Ulikuwa unamfuatilia Vanessa?
Ya, nilikuwa namfuatilia sana nyimbo zake tangu anaanza ya. Yeah.
Ngoma gani ambayo unaifuatilia sana kwa Vanessa?
Naipenda moyo unanikosea, natembea na wewe, naamka na wewe, moyo unanikosea.
Ah, Baby nini?
Ya. Nyimbo tuna, yani napenda nyimbo zote tu zake. Yani nyimbo zake sio mbaya, yani zinaelimisha umo umo ya nyimbo zake.
Alikupigia simu na kuja ama ukashangaa tu Vanessa surprise?
Kuna mtu yeye alikuwa anamjua Vanessa, akatuunganisha, yeye akamwambia, akampigia, akamkosa baba yangu akupatikana. Yeye basi akampigia mama yangu. Huyo mtu ana mdogo wake. Yule mdogo wake ananijua mimi. Kwa hiyo yeye ana huyo mama na yeye mtoto wake ana tatizo kama la kwangu ya. Ya, na yeye akaniunganisha, yeye akaongea kwanza, babangu alimkosa, akampata, akampigia huyu mdogo wake akamwambia naomba namba ya Sara, akampigia mamangu mimi, akaongea naye akamwambia Vanessa anakuja, akamtumia namba ya Vanessa akaja, akampigia simu mama ndo akaja ya.
Fika, baada ya kufika hapo akasema wow.
Yeah, wow, nilikuwa excited sana. Siamini ndoto yangu imetimia, nilimshukuru Mungu ya.
Kwa sababu ni mdada nini ndugu yangu?
Labda dada si mrembo tu sio mbaya. Yeah.
Na kweli mrembo. Vanessa Mdee.
Yeah, Vanessa Mdee.
Okay. Wasanii wengine ambao tayari wamesha kuja?
Alikuja Diamond Platnumz kumuona, nilishukuru sana kwa kuja kuniona, yani nilifurahi sana. Namkubali tangu enzi hizo anaanza muziki, tangu anaanza Mbagala huko ya.
Kuna kitu chochote ulizungumza naye kile person ukamshauri? Unajua ile wewe pia unakaa unaangalia, uliongea naye ni vitu gani?
Vitu vingi tu, nikamwambia napenda nyimbo zako, nikamwambia kwa nini sasa umechora tattoo? Tattoo ni haramu kwa Muislamu, nikamwambia hivyo ya.
Akasemaje?
Akasema ndo star huo, ni kawaida ya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na Vanessa naye kuna kitu chochote uliongea naye ukamshauri au ukaongea naye zile?
Nimemshauri vingi, tumecheka, tumefurahi, yani he very humble ya. Yeah.
So kwa kupitia wao pia najua hii ni platform sasa, na kuna mengi yatazalishwa kwa sababu washakuja hapa, kuna mengi yatazalishwa. Vitu gani wamekwambia sasa?
Atanisaidia kunisapoti, atanifungulia account Vanessa Standard Chartered ili anisaidie na yeye anisapoti, aingize hela kidogo ule tu usaidie balozi na kunisaidia ya kunisapoti. Yeah.
Kwa nini umeona ni tatizo kwa wazazi wengi kuwaficha watoto wao na unaamua sasa ku raise fund kwa sababu ya kuweza kusupport? Umeona kuna tatizo kubwa kiasi gani?
Ipo tatizo kubwa labda vijijini, yani hawapeleki mahospitali, wengine wanasema labda amerogwa, mara baadaye wanapelekwa kwenye nini wanaita kufukia moshi, hawataki kukaa karibu na moshi. Wengine wanapelekwa kwa waganga, wakienda ule moshi ukiingia kwenye mwili mishipa inakuwa dhaifu, afu wengine wanafariki. Yeah. Yeah.
So sasa hivi wewe kama ulivyosema ndoto yako imebakia sasa kwenye masuala ya kuhamasisha na kuwapambania wengine. Siku ukisimama ndoto zako zitarudi kwenye udaktari, urubani ama utabaki?
Yeah, utarudi urubani na dokta na hatimaye hivyo ya. Naomba Mungu siku moja ya.
Umeonekana ni mtu una imani sana na sio mtu wa kukata tamaa.
Ya, ni kweli kabisa, sijawahi kukata tamaa. Nawafundisha watu wasikate tamaa, waache kulalamika kabisa, wamshukuru Mungu kwa kila jambo ya. Nawashukuru wao kwa kila, wazidi wamwamini Mungu, na waomba wenzangu wasikate tamaa, wazidi kupambana, wazidi kumwomba Mungu, wasikate tamaa. Kama wakina mama na washauri, msiwafiche, watoe watoto wenu.
Ni kitu gani kinakupa nguvu sana kwenye, kwa sababu mwisho wa siku tunaamini mtu ili uwe na ile hope, uwe na tumaini la kusonga mbele, tukiachana na dini, lakini labda watu wa karibu, wewe kitu gani kinakusukuma sana ili uwe?
Ni Mungu mwenyewe naona ndo kanijalia hivyo, namshukuru yeye ya. Mungu ndo kanijalia ya.
Pia bila shaka hata wazazi
Yeah. Ya, upendo wao nawashukuru sana wao kwa upendo wao, wazidi kuwa na upendo na waombea kwa Mungu wazidi na upendo huo huo.
Okay, Malcolm, ni muda gani labda unakuwa ni wakati mgumu sana kwako ukiwa katika
Saa nyingine asubuhi, mchana, jioni, saa nyingine ni usiku inatokeaga, yani hata sielewi, inatokea tu yenyewe ya. Maumivu yanakuwepo saa nyingine ya.
Ni mwili unauma ama nini?
Mwili unauma kama muscles zina cramp, saa nyingine zinashika shingoni, kichwani huku zinaumaga ya cramp ya.
Lakini umekuwa ukipambana.
Ya, napambana kwa uwezo wa Mungu ya, namshukuru yeye.
Kwa kunipa uhai mpaka leo nipo, namshukuru yeye.
Na bado unaendelea na matibabu?
Ya, anaendelea matibabu na meza dawa hivyo hivyo zinasaidia, ndo inakuwa afadhali kidogo ya.
Lakini madaktari wanasema tatizo lako litatibika ama?
Wanasema haina tiba, haitotibika, lakini Mungu, imani yangu ndo itaniponya, spirit yangu itanipona ya.
Malcolm X kushindwa
Ya, ya, hajanishindwa kabisa. Na kwa kama mwanaharakati kama yeye nakubali harakati zake ya. Naombeni mnisapoti kuunga mkono t-shirt zangu, kununua t-shirt zangu kwa 20,000. Naombeni mnisapoti ili niwasaidie wenye tatizo kama la kwangu, ku bring awareness ya ugonjwa wangu. Naomba mnisapoti kwa wingi, naombeni mje mniunge mkono t-shirt zangu, mnunue t-shirt zangu. Naombe nashukuru babu na bibi kwa upendo wao kukaa na mimi muda wote huu, nawashukuru sana. Nashukuru aunties na uncle kwa upendo wao, nawashukuru sana wao ya.
Watu sawa wakihitaji t-shirt ili waunge movement unapatikanaje?
Unapatikana kwenye nambari hiyo 0753181813.
Pia mtandaoni uko active?
Ya, niko active sana. Mkitaka kujua update zaidi endeni kwenye Instagram yangu inaitwa Malcolm Ali Masoud 2019. Malcolm the Believer, never give up. Nimeletwa duniani kufundisha watu subira na kuacha kulalamika na wasikate tamaa, wamwamini Mungu kwa kila jambo ya. You're welcome.